Ajali, ajali, ajali. Kwa muda wa takribani siku 9 tumeshuhudia watu wapatao 28 wakipoteza maisha huku watu 31 wakijeruhiwa katika matukio mawili ya ajali za barabarani, na hivyo muendelezo huu kwa umbali kuashiria matukio ya ajali za barabarani kutafsiriwa kuwa ni janga la kitaifa kutokana na historia yake ya matukio yaliyowahi kutokea kwa mujibu wa takwimu. Kwa upande wa ripoti iliyowahi kutolewa na taaluma za teknolojia ya habari na mawasiliano ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama College of Information and Communication Technologies COICT, ilitoa taarifa iliyoeleza kuwa ajali za barabarani ni moja ya vyanzo sugu visababishavyo changamoto za kijamii, kiuchumi, kiafya na kimaendeleo katika nchi yetu. Kutokana na taarifa zilizoko, ajali za barabarani ni moja ya matatizo yanayoongoza katika kusababisha majeraha, ulemavu na vifo kwa wingi, sambamba na magonjwa sugu na hatari kama vile malaria, kifua kikuu na ukimwi. Ajali hizi zinasababishwa na vyanzo vingi kama vile miundombinu kutokidhi mahitaji ya kiusalama ikiwemo alama za barabarani, ubora na uimara hafifu wa vyombo vinavyotumika na tabia ya mienendo ya kibinadamu ya watumiaji wa barabara. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kwamba makosa yatokanayo na tabia na mienendo ya watumiaji wa barabara yanachangia kwa zaidi ya asilimia 80 ya zaidi za barabarani. Miongoni mwa makosa hayo ni madereva wanaotembea kwa miguu kutokuwa na utamaduni na huruka ya kutii sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani bila shuruti, kutokuheshimu alama za usalama barabarani, matumizi mabaya ya simu za mikononi, ulevi, kuendesha vyombo visivyo na ubora au ambavyo havina kibali cha kutembea barabarani, kuendesha vyombo bila mafunzo na leseni, mwendo kasi, kuendesha vyombo vya usafiri kwa ushindani, madereva kuendesha wakiwa wamechoka, kukosa staha na kutozijua sheria na kanuni za usalama. Pamoja na uwepo wa sheria za usalama barabarani chini ya usimamizi wa Jeshi la Polisi na jitihada nyingine za wadau mbalimbali kusaidia kuboresha usalama kwa kutoa elimu ili kupunguza makosa yatokanayo na tabia za watumiaji wa barabara, bado tatizo lipo na linaendelea kukua. Kutokana na usugu wa makosa haya, bado kazi kubwa inahitajika kufanyika ili kuweza kukabiliana nayo kwa lengo la kuyapunguza. Pamoja na sababu nyingine, wingi wa makosa ya barabarani na ugumu wa kuyakabili unachangiwa na kukosekana kwa miundombinu na mifumo ya kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati kwa watumiaji wa barabara kulingana na uhitaji, vikiwemo vyombo vya usimamizi. Nchi yetu ina taasisi na vyombo vingi vinavyohusika kwa njia moja au nyingine na usalama barabarani kama vile TRA, SUMATRA, Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto, TANROADS, TAMISEMI, TEMESA, Wizara ya Mambo ya Ndani na ya Ujenzi na Mawasiliano. Changamoto iliyopo kwa sehemu kubwa ni kwa kila taasisi au chombo kutekeleza majukumu yake peke yake bila kushirikiana ipasavyo na taasisi na vyombo vingine. Taasisi na vyombo husika havina mfumo wa pamoja wa taarifa katika utendaji kazi au mifumo ya taarifa inayoshirikiana, interoperable information systems, kwani kila chombo kina sera, mamlaka na kanuni zake zinazojitegemea. Matokeo yake ni kuwepo kwa taarifa data nyingi zinazohusiana na matumizi na usalama wa barabara, lakini zinakusanywa na kuchakatwa kwa kujitegemea na kutokuwa na uhusiano kati ya chombo kimoja na kingine. Inapotokea kwamba chombo kimoja kinahitaji taarifa kutoka taasisi nyingine ili kuweze kuchukua hatua au kufanya maamuzi, zoezi hilo linakuwa gumu na linachukua muda na taarifa zenyewe hazifiki kwa wakati na hazitoshelezi. Je, ni nini kifanyike? Kimsingi yalishawahi kutokea matamko mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali, taasisi na wakati mwingine wananchi.
Niliunda kamati maalum kwa lengo la kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ajali hiyo iliyosababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Lengo hasa ilikuwa ni kufahamu chanzo cha ajali, mazingira baada ya ajali na hatua gani zichukuliwe kuzuia matukio kama haya, sambamba na kuwajibisha wale wote ambao hawakutekeleza wajibu wao ipasavyo kabla na baada ya ajali hiyo kutokea.
Lakini moja katika mambo ambayo mkakati wetu wa awamu ya pili ambayo tunasisitiza ni suala la elimu. Maana kuna jambo la usimamizi wa sheria Kwa maana kwamba mtu anapofanya makosa, hatua zinachukuliwa za kisheria, kali za kisheria. Lakini kuna jingine ambalo ni la muhimu, suala la elimu, ili kumfanya yule mtu asiwe na kisingizio cha kutokujua sheria. Ingawa kutokujua sheria hakukufanyi kwamba uepuke mkondo wa sheria.
Sisi ingawa sisi tuna jukumu pia kuhakikisha uhai wa watu wengine, kwa sababu ndio kazi yetu, na niwasihi sana Watanzania wote kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini pia askari trafiki wetu wajitahidi sana kuweka vikwazo vya kutosha ili watu wasipate fursa kubwa ya kukimbizana na kufanya michezo mibaya inayoweza kupelekea ajali nyingi.
Nataka serikali, waziri wa mambo ya ndani atuambie ni lini mabadiliko hayo ya sheria ya usalama barabarani yatakuja hapa bungeni.
Sio sahihi kwamba mchakato ule umekwama Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kama umefahamu kwamba mchakato wa mabadiliko ya sheria unapitia katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo kitu ambacho nimekizungumza katika swala langu la msingi na ambayo naendelea kukisisitiza hapa kwamba dhamira ya serikali ni njema na hatua ambayo tulifikia ni nzuri. Kwa tutarajie kwamba si muda mrefu sheria hii itakuja. Nimwombe Mheshimiwa Dadi na Mheshimiwa Bunge wavute subira na waamini serikali yao kwamba sisi tunaona uhitaji wa sheria hii ni mkubwa zaidi, kwa sababu changamoto ya ajali barabarani imekuwa bado inaendelea kutatiza wananchi wetu na kupoteza maisha na kusababisha ulemavu.
Lakini lingine kubwa zaidi ambayo nimeliona kubwa, waandishi wa habari, ni zile sheria zetu, sheria zilizopo. Ukiangalia upande wa makosa ya ulevi, makosa ya ulevi, kuendesha gari ukiwa umelewa. Sisi jeshi la polisi tuna sheria yetu, faini yake 30,000. Lakini ukienda LATRA wana adhabu zao. Ukienda TANROADS wana adhabu zao ambazo ni mpaka 200,000 na kitu. Kwa hiyo kuna shida kwa upande wa hizo sheria. Kwa hiyo nimeahidi kwamba tutakaa sisi ambao ni watendaji wa serikali kwa namna gani tunaweza kuharmonize, kuweka hizi sheria zikakaa vizuri.
Madereva wapunguze mwendo kasi, kwa sababu waliowapakia ni binadamu, na matokeo yake ikitokezea athari au ajali inakuwa ni ajali kubwa kiasi kwamba inaweza ikapoteza maisha ya watu, lakini pia ikawasababisha wengine wakawa vilema wa maisha, wengine wakawa majeruhi. Na Tanzania sasa tunahitaji watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo kubwa tunatoa wito kwa madereva wapunguze mwendo, na kwa sababu tayari maaskari wetu wa trafiki wa kikosi cha barabarani, usalama barabarani wako vizuri na wanashughulikia hilo kupitia vitendea kazi na mashine tofauti za kisasa. Kwa hiyo kubwa, madereva tunawaasi wapunguze mwendo wanapokuwa wamepakia abiria, lakini wanapokuwa barabarani kwa ujumla.
Tuna mchezo bana, tusichezee maisha ya Watanzania na tusitake kujaribu serikali.
Sema hakuna mtu anayetakiwa kunywa halafu akaendesha. Kwa hiyo basi, kwa kampeni hii tunapenda wananchi na jamii yote ya Watanzania watambue kwamba ukiwa umelewa usiendeshe chombo cha moto, ili wewe uwe salama na wenzako wengine na chombo unachokitumia.
Mimi naitwa mrakibu wa magereza Joseph Kifua, mkuu wa kitengo cha usafirishaji makao makuu. Kuhusu ajali ambazo zinatokea au zinaendelea kutokea, sasa hivi imekuwa ni hali ya kawaida, lakini ajali nyingi ni uzembe. Kiangalia mwingi ni uzembe wa madereva na mwingine pia ni ajali ambazo zinatokea na visababishi. Mfano, uzembe wa madereva ni pale dereva anapokuwa anaendesha chombo cha moto bila kuwa na tahadhari.
Kikosi cha usalama barabarani kimeazimia kufanya mabadiliko makubwa ya sheria ya usalama barabarani, ikiwepo kuweka speed limit ya magari haya ya serikali na magari madogo, lakini sambamba na hilo kuendeleza operations za usiku na mchana. Na ukiwakamata madereva wa serikali wana overtake vibaya, wana overspeed, adhabu yao sasa sio kuwapiga fine tena, ni kumkamata, kumweka lock up na kumpeleka mahakamani.
Mhubiri wa kimataifa raia wa Ujerumani ndugu Reinhard Bonnke katika enzi za uhai wake aliwahi kusema, watu huuliza kwa nini Mungu huruhusu mateso, lakini pia watu wanatakiwa wamuulize waziri wa usafirishaji kwa nini huruhusu ajali za barabarani. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari makao makuu ya magereza iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana.